Hawaga matapeli sana.
Yuko sahihi kwa sababu gani? Upande wao huwa wanatapeliwa sana, kwa sababu mpaka dakika hizi tunavyoongea, GSM anatengeneza jezi, anapata mabilioni, Yanga wanapata bukujero mpaka dakika hizi. Hata sahani ya wali upati. Kitu ambacho kinamfanya Mohamed Dewji asijenge uwanja mpaka dakika hizi ni FCC. Huwa ni yule yule. Wakaona tusifanye uchaguzi, na sisi ndio tunaiambia serikali yetu ya Tanzania. Wao wampe 49, si za kwao. Sisi tunampa zote 100. Hakuna mwanachama atakayebaki na hisa hata moja. Zote tunampa Mohamed Dewji.
Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo, na hapa mbele yako niko na shabiki maarufu wa Simba Sport Club, Mnyangindo wa Simba. Tunakuja kuzungumza na mambo mbalimbali. Simba Sport Club wamekula mkataba mnono sana jana, wamesaini gali kali Simba hao. Kwanza za asubuhi,
Za asubuhi ni njema, sijui wewe mdogo wangu.
kwa masiza kwako,
Mimi niko poa kabisa yani.
mmekula mkataba wa bilioni 38, Vunja Bei kule na bilioni zake 4.
Kwanza bonge la surprise ambalo mimi binafsi sikulitegemea ndani ya miaka hivi karibuni. Unaona, Vunja Bei alifanya mambo makubwa, tena makubwa sana kwa kipindi chake, na aliyemfuatia pia Sunderland alifanya vitu vikubwa sana. Tunawaheshimu hawa watu kwa sababu, na unaweza ukashangaa miaka ya baadaye Vunja Bei akarudi.
Akarudi Vunja Bei akapiko lile 38 akaweka
Akarudi kabisa yani, anaweza akapiku 38 akatia 50 vile vile. Kwa hiyo sisi hatumdharau Vunja Bei, hatumdharau Sunderland, hatuwadharau hata wale wa zamani wale ambao ndo walikuwa wanadhamini jezi zetu. Ushaona bwana eh? Kitu kilichofanyika mikataba ile aisee, kusema kweli inatisha. Katika mpira wa Tanzania hatukutegemea kwa miaka hivi karibuni ikatokea kampuni ikadhamini klabu ya mpira ya Tanzania kwa mkataba mnono kama ule. Binafsi mimi wamenisurprise sana. Kwanza jana tangu kuna kucha asubuhi, naingia Insta, naingia TikTok, naingia kila sehemu, naingia kwenye page na blog za Simba. Sio ni taarifa yoyote mpaka saa 7 hadi saa 8. Au sio bwana? Mpaka mida ya saa 8 walivyoposti kwamba saa 12 ndio lile tukio linafanyika. Nika comment kwa jazba kubwa sana kwamba jamani, mnachokifanya admin wetu bwana unazingua. Kwa nini mpaka dakika hizi hujaposti chochote? Ile posti itakiwa ipostiwe asubuhi mapema sana kwamba jamani, lile tukio tulilosema la tarehe 16 linakuja kufanyika saa 12.
mapema sana.
Ushaona bwana eh? Admin amelala anakuja kuamka saa 8. Mimi binafsi nilichukia na nika comment ya hasira sana. Lakini mwisho wa comment yangu nikaandika Simba nguvu moja. Unaona bwana eh? Kiukweli tukio ni kubwa, tukio limetuburudisha sana, tukio limetushtukiza mno. Mimi watu wengi wanaangalia issue ya ahadi ya uwanja. Watu wengi wanaangalia ahadi ya mchezaji mmoja ambaye mashabiki toko tumemtaka.
Ndio washabiki wa Simba Sport.
Lakini mimi nimeangalia ile ahadi ya posho za wachezaji kila mechi.
Wewe ndio umeitazama ile.
Mimi ndo nimeitazama ile ahadi inakwenda kupunguza vitu vingi sana kwa viongozi wa Simba. Michango ambayo kila siku wanakamuana mtu kama Asha Baraka. Asha Baraka hivi karibuni nishawahi kumsikia anahojiwa na television fulani, anasema kwamba yeye ni yupo katika bodi ya wakurugenzi wa Simba lakini hana posho wala mshahara.
Kumbe alikuwa anachangiana.
Sana sana, sana na yeye ndo anatoa kuchangia Simba kwa sababu Asha Baraka ni boss of course. Lakini ahadi ya huyu mzabuni wa vifaa vya michezo na jezi za Simba, huyu anakwenda kupunguza hivyo vitu. Ushaona bwana eh? Mimi point yangu ya msingi kwa hapo, kwa sababu unajua uwanja hata sisi mashabiki tunaweza tukajenga of course.
Mnaweza nyewe mkajenga uwanja.
Sisi uwezo,
Uwanja ulishindikana ule, una siku kalenda mara nini mara mnachangia hela mzioni zinakoenda.
sisi viongozi hawajatushirikisha kwenye lile. Sidharau ahadi ya kiwanja, naiheshimu sana na ninaipenda. Lakini kikubwa nilichokipenda mimi katika ule mkataba ni ile ahadi ya kuahidi kuwapa posho wachezaji wa Simba, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi katika kila mechi. Lile ni kubwa mno. Lile jambo linasumbua vilabu vingi sana Tanzania. Mara nyingi hapa tunawasikiaga watu wanadai mishahara katika vilabu vikubwa tu. Hawa utopolo washadaiwa mishahara mara kibao, posho mara kibao.
Sasa ile kampuni inakwenda kuondoa hilo tatizo kwa muda wote wa miaka 5. Sio masiala, ni kitu kikubwa mno.
Kutia posho kila baada ya mechi.
Kila mechi kutia posho. Hey, alo, hilo jambo sio la kawaida. I say timu za vijana kwenda kuongeza nguvu kwenye timu za vijana, kwenda kuongeza nguvu kwenye timu za wanawake, sio jambo la kawaida hilo. Mimi naamini kama mashabiki tutaungana na klabu yetu vizuri, tukashikamana, tukanunua jezi original, au sio bwana? Basi mimi nina uhakika hii kampuni itaongeza motivation zingine.
Umemsikia msemaji wa upande wa pili anasema hawa aga matapeli sana.
Yuko sahihi, yuko sahihi kwa sababu gani? Upande wao huwa wanatapeliwa sana, kwa sababu mpaka dakika hizi tunavyoongea GSM anatengeneza jezi, anapata mabilioni, Yanga wanapata bukujero mpaka dakika hizi.
Mpaka sasa hivi yaje Bukujelo.
Wanapata bukujero tu. Si ndio mikataba yao ilivyo, sijui 1200 sijui bukujero, na hata bukujero haifiki na 1200. Kwa hiyo ni utapeli. Mtu kama yule hawezi kujua kwamba Simba wanaweza wakafanya jambo kubwa kama hili kwenye mikataba yao. Ushaona bwana, Wao wanaingia mikataba feki, alafu ajui kwamba lile jambo lilifanyika kwa uwazi, kila mtu alikuwa anaona, kila mtu wa michezo alikuwa analifuatilia lile na ameshuhudia kwamba watu walikuwa wanashindana, au sio bwana? Kuona kwamba wanashinda nafasi ya kuwa mzabuni wa jezi, mzabuni wa vifaa vya michezo vya Simba. Kwa hiyo mtu kama Komwe Boy lazima atamke maneno kama hayo, kwa sababu kwanza roho inamuuma.
Kitu kama hicho mlichofanya Simba Sport Club.
Kinamuuma sana kwa sababu kwanza bado wanapata 1200, hata sahani ya wali upati mtaani.
Kwa ile fedha
Hapa Tegeta hapa sahani ya wali shilingi 2000 sasa hivi. Wali samaki shilingi 2000 katika hivi vibanda umiza vyetu. Au sio bwana? Ukienda kwenye migahawa mikubwa mikubwa ya hapa Tegeta shilingi 3000, 4000 mpaka 5000, ambayo kwamba hela inayoingia pale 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 Utopolo ya jezi unapata hata sahani 4 hadi 5, yani kwamba upate hata sahani moja kule haifiki, au sio bwana?
haifiki.
Kwa sababu shilingi 1200 unanunua nini? Bando upati. Ushaona 1200 upate hata bando la kutumia hata lisali moja mtandaoni.
Kwa hiyo wenyewe wanapigwa na wenyewe wakawa na hofu kama hawa atawapiga kama wanavyopiga wao.
Wao wana hofu hiyo kwa sababu wao wenyewe wanatapeliwa. Ushaona bwana, hata mimi ningekuwa natapeliwa, ninavyomuona mtu kama huyo tena anaingia kwa mwenzangu, lazima niwe na mashaka kwamba huyu naye naenda kumtapeli huyu kama mimi ninavyotapeliwa na hawa. Lakini hawajui kwamba hii ngoma ilianzia na Vunja Bei. Katia hela nyingi sana pale. Akaja Sunderland, katia hela nyingi, kila mtu kashuhudia, au sio bwana? Sasa hivi wamekuja hawa, alafu hawa jamaa, au sio bwana? Hawa jamaa wanakuja kujenga kweli uwanja, kila mtu anaona. Na basi linakuja, kila mtu ataona. Au sio bwana?
Ile ilizi ambayo msemaji wa Azam anasema.
Yule jamaa anachekesha sana. Yule jamaa anachekesha. Ile gari ina utofauti na gari yao. Kwa sababu gani? Hii gari ni ya mwaka 2025.
Hii ya kwenu sasa.
Hii ya kwetu sisi.
Ya kwao.
Katika hicho kipengele cha wewe mwenyewe kaa ufikirie. Inakuja gari bora kuliko ya kwako. Au sio bwana? Ya mwaka 2025, 0 kilomita mzee. Wao wamenunua gari, au sio bwana, used. Wamenunua gari imetumika sana, anavyosema nani? Diamond Platnumz, sijui imetumika sana wapi? Au sio bwana? Sehemu za nini sijui. Ndio gari walionunua wao.
Ile gari ni wa used.
Ni used, imetumika sana, kama kauli ya Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ile nani? Mstari fulani ule ukiufuatilia, anakuambia makofi mawili sijui kama hujatumika sana nini. Sasa gari yao imetumika sana hizo sehemu. Sisi tunakuja na gari tunaizindua sisi.
Una uhakika gani kama itakuwa 0 kilomita? Ishia washangaa inakuwa used ila inapigwa rangi tu.
2025. Au sio bwana? Ile gari ni ya mwaka 2025. 8 plus. Ushaona bwana? Hapa Tanzania kuna kampuni moja tu ina gari kama ile, na yenyewe sio 8 plus. Ile ya Simba ni 8 plus, 0 kilomita 2025. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi huu gari inatumikaje? Kutoka 2025 tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka dakika hizi gari inatumikaje? Gari haijatumika, gari mpya kabisa. Kwa hiyo zaka za kazi pia roho inamuuma kwa sababu yani, tunakwenda kuwa top. Wale sio wanajitaga wanaitwa matajiri wa nini sijui.
Matajiri wa Dar es Salaam.
Ehe, sasa tutajua sasa tajiri wa Dar es Salaam ni nani sasa hivi.
Sasa nyie mnataka utajiri wakati afu kiwanja mnajengewa na mzabuni wa jezi.
Mzabuni wa jezi kaona nini mpaka anakuja kuijengea Simba kiwanja?
Kimbiza.
Kuna vitu kaona. Kwanza sisi ni mashabiki bora Afrika na dunia, kwa sababu hamna klabu yoyote ina mashabiki bora duniani, ni Simba peke yake. Hilo la kwanza. La pili, kuna Mohamed Dewji Mo, tajiri namba 1 Afrika. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu watu wanamsema sijui Dangote sijui nani ni tajiri namba 1, lakini sio Mwafrika yule. Yule sio Mwafrika, ni mtu mweusi ndio, lakini sio mzaliwa wa Afrika. Tajiri namba 1 Afrika ni Mohamed Dewji.
Sio namba 12 kama takwimu zilivyotoka.
Kuna jamaa wale wanatoa zile takwimu zile, wale pia wana uhasilia au viisharia fulani hivi vya kutoka vyura, au sio bwana? Tajiri namba 1 Afrika ni Mohamed Dewji, hakuna mtu mwingine, ndio tajiri namba 1 Afrika.
Ndio tajiri namba 1. Tajiri namba 1 akashindwa kuwajengea uwanja kwa miaka yote aliyokuwepo.
Kama unakumbuka katika hotuba zake mbalimbali, kitu ambacho kinamfanya Mohamed Dewji asijenge uwanja mpaka dakika hizi ni FCC.
FCC.
Ni FCC tu ambao wametuahidi. Tumemsikia yule mkurugenzi wa BMT anasema kwamba mpaka mwezi wa 5 kila kitu kinakamilika. Hapo ndipo tutakapoanza kuona jeuri ya Mohamed Dewji. Mpaka dakika hizi hela inatoka hapa, au sio bwana? Inatoka hapa, unaona? Itakapo FCC watakapokamilisha kila kitu, hapo ndipo tutakapoona jeuri ya Mo.
Mtaiona jeuri ya Mo.
Nchi itatingishika.
Kwa jeuri ya Mo.
Afrika itatingishika. Kwa sababu gani? Kwanza yule tajiri mwenyewe wa TP Mazembe, yule tajiri mwenyewe wa TP Mazembe ndio aliyemshauri, bwana, subiria mpaka serikali ikamilishe taratibu zote ndio uanze kufanya jeuri, kwa sababu hizi nchi za Kiafrika sisi tunazijua. Katumbi mara nyingi tu anakwenda kuishi Ubelgiji uhamishoni kwa sababu ya serikali zetu za Kiafrika hizi. Unaona bwana? Wewe mwenyewe unaona TP Mazembe sasa hivi jinsi inavyoishi, inapitia wakati mgumu. Unaona bwana? Ni kwa sababu gani? Ya hizi serikali zetu za Kiafrika. Muda wote kinanuka. Subiria kwanza ukabidhiwe na serikali timu, au sio bwana? Kutoka hapo ndio ufanye jeuri.
Kwani hii timu sio ya wanachama wa Simba Sport Club? Sijakuelewa.
Sisi tunamgea Mohamed Dewji 100 yote.
49.
Alafu 51 inabakia kwetu wanachama.
Yeye 51, nyinyi 49.
Yeye 49, sisi 51. Ndio utaratibu. Sasa sisi tunamgea yote 100. Kabisa yale kwa 100.
Mo Dewji 100% yote.
Sisi wasitupangie, serikali isitupangie sisi kitu chetu tunakitoa vipi. Au sio bwana? Sisi tunatoa. Kuna mwaka fulani utopolo hapa walifikisha, yani ilifikia kipindi cha kufanya uchaguzi, au sio bwana? Kipindi hicho marehemu Yusufu Manji muda wake ulikuwa umeshakwisha, au sio bwana? Wakakataa kufanya uchaguzi kwa sababu wakasema kwamba sisi tunamtaka huyo huyo. Walikuwa na haki ya kufanya vile, kwa sababu unafanya uchaguzi wa nini wakati mkienda kufanya uchaguzi mnayemchagua ni yule yule? Wakaona tusifanye uchaguzi, na sisi ndio tunaiambia serikali yetu ya Tanzania, wao wampe 49, si za kwao. Sisi tunampa zote 100.
Basi.
Hakuna mwanachama atakayebaki na hisa hata moja. Zote tunampa Mohamed Dewji afanye Simba anavyotaka yeye, na kwa sababu ni mwana Simba yule, sio kama wao ambao wana mdhamini, au sio bwana? Mara wanasikia taarifa kwamba ni mshabiki wa Simba. Unaona bwana, Galib Saidi inasemekana sijui ni mwana Simba na ana kadi, au sio bwana? Azam wao, yule baba yao yule ni mwana Simba na ana kadi. Ushanielewa vizuri? Lakini Mohamed Dewji ni shabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba typically. Kwa hiyo basi tunamgea 100% ili afanye Simba anavyotaka yeye. Na tunaamini kwa Mohamed Dewji Simba ipo kwenye mikono salama na itakwenda kufanya mambo makubwa zaidi.
Tuangalie hapa, kuna ahadi moja aliweka Bwana Joseph wa kampuni hii ambayo umeingia nayo ubia Simba Sport Club. Alisema kuwa kila mwaka mchezaji ambaye mtakuwa mnampenda nyie wanachama atasajiliwa mwaka huu, miaka hii miwili. Kilio kimekuwa kikubwa sana cha Feisal Salum Feitoto. Mwarobaini umepatikana, tunamngoa pale.
Da, yani nafikiri kwamba hiyo ndio ahadi namba 2 ambayo mimi imenifurahisha mno. Nimefurahishwa na ahadi zote ulizoweka Jayrutty. Lakini hii ahadi ya posho kwa wachezaji na hii ahadi ya kutusikiliza sisi mashabiki mchezaji gani tunayempenda alafu watuletee. I say, yani nilifurahi mpaka nikapiga magoti hadharani, kwa sababu ngoma tulikuwa tunaangalia kwenye mobu la watu, TV kubwa tunaangalia lile tukio, au sio bwana?
Kwa hiyo
Ahadi zile zilivyokuwa zinatamkwa mimi nilipiga magoti na machozi yalinitoka. E bwana, mimi ndoto yangu kubwa ni Faisal Salum kuja kucheza Simba.
ndio ndoto yako kubwa.
I say, Hakuna mchezaji yoyote duniani, hata huyo Messi mimi simuhitaji. Lakini ni Faisal Salum tu. Yaani nawaambia wana Simba wenzangu, kama tunataka kufanikiwa international, tunataka kufanikiwa hapa ndani, ni Faisal Salum tu. Tukiwa na mchezaji kama Faisal Salum, I say sisi tunatoka hapa hatua moja kubwa kwenda mbele. Hamna mchezaji Tanzania zaidi ya Faisal Salum.
Ndio kashikilia ilizi yenu.
Mimi nakwambia, yani Faisal Salum sio hilizi. Yule kashika mikoba yote. Hilizi si kitu kidogo tu ndani ya mkoba. Yule ndo kashikilia hilizi ya mpira wa Tanzania. Watu hawajui tu jinsi ya kumtumia. Na mimi naomba Faisal Salum aje kipindi hiki hiki cha Fadlu. I say anakuja kufanya mambo makubwa kwenye hii nchi. Faisal Salum ndani ya misimu miwili tu anaingia Ulaya. Mimi nakwambia kabisa, yani
Faisal Salum akija Simba ni kama njia panda ya Ulaya.
panda ya Ulaya muda si mrefu anakwenda Ulaya. Au sio bwana? Kwa sababu sisi tunajua kuwatumia wachezaji wale. Simba ndio inajua. Wewe watu wanampa chumvi, ugali na chumvi jamani. Katoka kwenye chumvi anakwenda kula lamba lamba, eh? Aje acheze mpira Simba. Faisal Salum mashabiki tunampenda na tunajua atatufanyia mambo makubwa. Sasa hivi sasa ndio kipindi muafaka cha Faisal Salum kuja Simba. Jayrutty wajue kwamba mchezaji namba 1 ambaye sisi tunamtaka ni Faisal Salum.
Ndio akawa analielewa hivi.
Tunaanza kujenga sanamu la Faisal Salum kabla hajaanza kucheza Simba.
Linajengwa wapi hilo sana?
Kabisa, popote pale atakapochagua yeye Faisal, kama ni Zanzibar au huku bara au Jangwani pale, tunakwenda tunaliweka sanamu la Faisal Salum.
Au Jangwani?
Au sio bwana? Yule ndo anakuja kuziba matatizo yote, anamaliza shida zote Faisal Salum. Sisi tumekosa mtu kama Faisal Salum miaka mingi sana. Miaka mingi mno tumekosa mchezaji kama yule. Kwa hiyo mimi bwana naungana na mashabiki wote wa Simba duniani. Unajua sasa hivi Simba ni duniani.
Ni duniani kote.
Namba 4 Afrika sio masiala. Dunia inatazama pale sasa hivi, mawakala wakubwa wakubwa wanaangalia Simba panafanyika nini. Kuna mchezaji gani Simba? Mawakala wote wakubwa duniani wanaangalia Simba sasa hivi. Kwa sababu kwa utaratibu manake kwamba mwakani mwezi wa 6 Simba inashiriki klabu bingwa ya dunia. Sasa kwa nini dunia si tutazame? FIFA Club World Cup. Tunaingia tayari tuna hivyo vigezo. Ushanielewa? Kwa hiyo ninavyokuambia duniani namaanisha hivyo. Sio kwamba naongea tu kwamba sina point yoyote, nina pointi za msingi.
Mnaenda kuonekana duniani kwanza.
Simba ni worldwide, dude kubwa duniani, sio Tanzania tena. Kama kuna mwana Simba alikuwa anafikiria kwamba Simba iko hivyo katika tu Tanzania peke yake au Afrika, Simba ni dunia sasa hivi. Namba 4 Afrika, unashiriki FIFA Club World Cup. Kwa hiyo ni duniani I say. Tunaangalia tu tutapangwa na timu gani, ni Real Madrid au sababu nao walioshenyentwa jana, au tunapangwa na Barcelona, au tunapangwa na klabu gani Ulaya. Simba ni level ya kidunia.
Shift tuende kwenye mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao unaenda kupigwa weekend hii. Za ndani nimefanya uchunguzi wangu, inasemekana pale ZFA kuna watu ambao kidogo hawaitakii mema Simba Sport Club. ZFA pale.
Inawezekana, lakini mimi niwatoe wasiwasi tu hao watu ambao hawaitakii mema Simba. Wamechelewa sana. Wamechelewa mno, kwa sababu kipindi ambacho cha kuichukia Simba na kuifanyia masuala ya kijinga kimeshapita muda mrefu sana. Wewe unafikiri mechi na Al Masry hujuma zilizofanyika ni ndogo? Zimefanyika hujuma kubwa, zimefanyika hujuma nyingi, alafu jamaa hawaamini macho yao kitu kilichotokea.
Wafanye hujuma ila yenyewe mnapiga mna mamposa.
Kwani watu walikuwa wanapokea, wanampokea National Ahli anakufa goli la Miquissone. Wamempokea National Ahli, wamempa huduma zote, wamewagea mpaka huduma ambazo wanatoa wanawake. Lakini kafa National Ahli.
Huduma zote.
Huduma zote mpaka huduma ambazo wanatoa wanawake wametoa wao utopolo. Sisi tunachukiwa na utopolo, sio ZFA, sio viongozi wa ZFA.
Kumbe ni utopolo wamejipenyeza.
Utopolo tu. Ushanielewa eh? Lakini wakawe wakijua kwamba Simba inakwenda fainali kwa mara nyingine tena. Kwa sababu sisi tulikuwa na fainali mwaka 93. Kuna wapuzi fulani wakalipa mwaka fulani hapa katikati. Sasa tunakwenda ya pili na kuchukua, alafu walipe na wao.
Kuchukua ubingwa.
Tunachukua kabisa, ndoo tunaileta.
Kombe la maluza mliosema wenyewe.
Ni kombe la Maluza of course, lakini sasa tumeona ngoja tuchukue kwa sababu dharau zimekuwa nyingi. Kombe la Maluza serious kabisa. Lakini tumeona ngoja tuchukue kwa sababu kuna vijinga fulani hivi vinatamba kwa fainali ile. Au sio bwana? Sasa sisi tunakwenda kuchukua kwanza, alafu tunakuja nalo kwenye ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Nyerere hii, au sio bwana? Kisha tukishalichukua lile kombe, lazima tuende nalo kwenye kaburi la baba yetu. Au sio bwana?
Kwenye kaburi la makaburi ya viongozi wetu kuanzia Nyerere au sio bwana, Mwinyi na Mbabe Magufuli, kwa sababu yeye Magufuli ndio alikuwa anapambania na kutuhimiza kwamba lazima muwe mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo lazima kombe lipelekwe pale.
Niletwe.
Lazima kombe lipelekwe pale, japokuwa ametangulia, lakini tunaamini nafsi yake iko pamoja na sisi. Tunalipeleka pale likalale usiku kucha pale.
Watu wana hofu na kichaka mlichohamia.
Kichaka kipi?
Sicho kichaka cha amani. Tanuru la moto limeanili.
Labda mashabiki wa Simba ambao wengi waliohamia Simba hivi karibuni, wengi ambao watoto wadogo wa miaka ya 2000, niwaambie tu, Amani Zanzibar inajua Simba ni nini.
Amani.
Uwanja wa Amani Zanzibar unajua Simba ni nini. Tangu miaka ya 80, miaka ya 90, Afrika Mashariki na Kati, hii sasa hivi wanaita Kagame hii. Yani ni kombe ambalo lilikuwa lina heshima kubwa. Pale Amani Simba kafanya balaa kubwa sana pale, timu za nje. Aisee, pale tunapiga kila mtu. Mimi nakwambiaje, Amani ndio uwanja wa Simba kuliko huu wa Mkapa.
Amani ndo
Amani Zanzibar ndio uwanja wa Simba Sports kuliko hata huu wa Mkapa.
tanuri kubwa.
Kitakachotokea tarehe 20, watu wengi watatamani mechi za fainali, mechi yetu ya fainali ipigwe pale na mechi zote za kimataifa zipigwe pale.
Kwa nini unaongea hivyo?
Pale sisi kuna mizimu yetu. Mizimu ya Simba iko pale kwa sababu kombe la kwanza la kimataifa la Simba limechukuliwa pale Afrika Mashariki na Kati. Mimi nitafunua mambo mengi sana watu kwa wasiwasi, lakini ngoja niwaambie tu wasiwe na mashaka na uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani ni uwanja wa Simba Sports Club.
Uwanja salama.
Uwanja salama kabisa, yani wasiwe na wasiwasi kabisa.